Allah kakuchagua wewe, kanichagua mimi kubaki katika haya masiku ili wewe urejee kwa Allah, utubie kwa Allah. Kuna wenzetu wengi walitamani fursa kama hii ya kuidiriki na kuingia ndani ya Ramadhani, leo wamo ndani ya matumbo ya kaburi. Sijui mimi au wewe, nani ambaye atakayeanza kubebwa kwenda kulazwa katika mwanandani. Ramadhani hii itumie kama fursa ya kujikurubisha kwa Allah, fursa ya kurejea kwa Allah. Allah amewaweka wengi ndani ya makaburi, kakuchagua wewe na mimi, ndugu yangu katika imani. Wallahu yakhtassu birahmatihi man yasha, Allah kwa rehema zake anawachagua anaowataka. Pengine wewe una makosa mengi uliyafanya huko nyuma, Allah kajalia Ramadhani hii uidiriki, pengine inayokuja hutokuwepo wewe. Hii fursa yako adhimu. Tumewazika baba zetu, kaka zetu, rafiki zetu, vipenzi vyetu wanaotuhusu katika maisha yetu. Tumegombeana mimi na wewe makoleo kwenda kuwastiri wale. Hebu fikiria kipenzi chako unachokipenda, unachukua koleo kumweka pale katika mwanandani, katika hali ile. Wewe Allah kakujalia, hii ni sehemu ya kufutiwa madhambi yako, sehemu ya kuwa na fursa ya kuwa karibu na Allah. Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anasema innamal ibra bil khawatim, mazingatio ya mwanadamu mwisho wake unakuwaje? Pengine huko ulikuwa una penalty nyingi sana, Allah kajalia sasa hivi uidiriki Ramadhani akufutie makosa yako yote. Tumia nafasi hii ndugu yangu katika imani.